Husna wewe.
Kidogo.
Ah, Muzna huyo. Niambie shoga yangu. Yaani nimekaa hapa muda mrefu nilikuwa nakusubiria tu wewe hapa.
Eti.
Nilikuwa nakusubiria tu wewe yani.
Amekuja muda huyu mke wangu.
Kwa hiyo mimi nilivyokuja ndo nimekufukuza.
Hapana.
Amepigiwa simu muda, hata mimi niko naye hapa, alikuwa amepigiwa simu.
Yaani hapa nilikuwa nawahi, sasa nilikuwa nataka niondoke nikaona na wewe sio umekuja, sio mbani kuna nini, lakini nimekusubiria sana.
Haya, na mimi mwenyewe nimerudi hapa najiona nimesweti. Acha nijimwagie maji. Karibu lakini.
Haya, asante. Haya, mimi naondoka.
Haya, karibu.
Kwaheri.
Haya.
Shemeji, kwaheri.
Haina shida shemeji.
Haya, bye.
Ah, kia Mungu. Ah, shemeji ni mcheshi. Yaani kaja muda hapa nimekaa naye hapa, yaani kia Mungu, yaani nimefurahi kweli yani. Ah, yaani bwana. Umeona sasa? Dalali naye kanipigia simu eti niko hapa hapa. Kanipigia simu hata sijasikia. Yaani mke wangu na vitu gani tena hivi? Ah, haki ya Mungu. Ah, haki ya Mungu. Ah, shemeji bwana. Ah! Halo. Sasa basi kama vipi tukutane hapa Kibanda Umiza. Kibanda Umiza tukutane.
Niambie.
Fresh.
Hivi yule mwanamke hatashtuka kweli?
Ashtukie nini sasa?
Tulivyoondoka ondoka.
Atajua mwenyewe shauri lake. Yaani mimi nikae nipoteze muda wangu kwa mwanamke kama yule?
Na ulitoka wapi na ule mwanamke na wewe? Mwanamke ataenda na wewe.
Yaani mimi mwenyewe najuta. Najuta, najuta, najuta.
Najuta nini?
Yaani laiti kama ningekujua wewe toka zamani.
Ulikuwa unanijua lakini tamaa zako. Uliniacha wewe. Upotezee.
Wewe ndio ulinipotezea mimi. Mimi nashangaa wewe umenipotezea.
Sijakupotezea bwana, ni mihangaiko. Si unajua tena maisha.
Kweli.
Jamani.
Ya Mungu.
Maisha haya.
Halo. Halo mke wangu. Mimi nimetoka hapo nyumbani. Nimekuja huku, nipo zangu huku kwa mshikaji wangu. Nipo na dalali, nipo na dalali. Chumba. Mimi nimetoka nimekuja huku kwa dalali. Sasa kuna mteja tumetoka hapa tumeenda kumuonyesha chumba.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba, salama.
Ah, safi. Ah. Muzna yupo?
Ah, yupo.
Okay, safi safi safi. Sasa leo ndo nimegundua mambo yenu. Kwamba wewe na mwanao wote kitu kimoja, yani leo ndo, yani leo picha lote ndo nimeliona.
Subiri. Hilo ni kosa la kuzaa. Ndio maana nayapata.
Kwa sababu mke wangu mimi ametoka nyumbani, nyumbani hayupo na kwako pia hayupo, atakuwa ameenda wapi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe na mwanao mnavifanya. Na hilo ndio kitu ambacho nimegundua, na ndio maana siku hizi hata kidogo nilivyopata visenti senti hivi naona kidogo vishida shida kwa tunaviishi. Mara shida hii, shida hii, shida hii. Familia za kimaskini hizi ni shida kabisa hizi.
Kosa langu kuzaa?
Yaani mkeo wewe uniulize mimi na kutukana upumbavu wako mzee.
Sasa nasema eneo hili toka.
Nitoke eneo lako. Umeona? Familia za Kiswahili unaona?
Nasema hivi, nenda zako.
Hilo ni kosa la kuzaa mimi.
Mimi niende, mimi niende.
Eh, nenda zako. Utafute mkeo.
Sasa mimi kama nitakanyaga tena hapa kwako, kama nitarudi tena hapa kwako, sio mimi Muta.
Hapa mkeo hayupo eh.
Ndio tabu ya wazazi ndio hiyo.
Nenda zako. Nenda. Nenda.
Wewe unajionea wewe kwa macho yako unajionea. Sitaki kuongea mimi.
Umu ule upiti. Hapa uingii.
Mimi natoka na kuja kwenu kwanza yaani wewe ulikuwa wapi? Mbona ukuwepo nyumbani? Wewe ulikuwa wapi? Watu wengi wananiambia, na watu mimi mnao wananiambia huyu mkeo malaya, mkeo kicheche, mkeo sijui watu wanapiga mitungo. Ah, kumbe watu kumbe wanakuchezesha kweli, watu wanakupelekea moto, unakaa watu wanakupelekea moto. Ndio maana hata leo hujakuwepo nyumbani na nakutafuta, kumbe umepelekwa moto. Nafika kwa baba yako kwenu kule, baba yako kuntukana kweli mimi? Baba yako kuntukana mimi baba yako? Mbavu hayo mimi na hela nilikopo nazo mimi Muta. Ah, mimi ninavyokuheshimu wewe, mimi wanawake mimi wananihusudu mimi, wananikubali. Kila napopita mimi Muta wananiona kama Yusuf. Yusuf wananiita Yusuf, handsome boy. Handsome. Sura ya pesa. Na kushangaa wewe unaniletea mimi hujatulia, unaniletea umalaya. Mimi wakuletea umalaya. Sasa mimi nakwambiaje, laiti kama baba yako yule mimi nakuwa na mzigo, mimi ningeoa wote.
Muta. Naona sasa unafika mbali. Na siwezi kuongea na wewe saa hizi. Nakusubiri kesho ukiwa na akili zako timamu.
Mimi ongea wewe mke wa nani alikuwa alafu alifikia mlango. Wewe yaani wewe mimi yaani nyumba yangu alafu mimi naongea alafu wewe tunajifuria nani? Ah, yule dabu anaitwa Kiswahili. Nkae wapi? Nkae wapi? Mimi nalala chooni sasa, hakuna kuja chooni sasa. Mimi nafunga mlango wa choo, ukijisikia kunya hakuna kuja chooni. Ba.
Muta. Muta. We Muta.